Yo, what's good my people, ni wakati mwingine tena ambao of course tunapata news ambazo husingeweza kuzipata sehemu nyingine yoyote, ambazo of course zimeweza kublow up kwa asilimia kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kuacha alama ambayo ni kubwa sana kwa namna moja nyingine. So and guess what, kuna issue ambayo direct ina trend sana katika mitandao ya kijamii right now, na big story ikiwa ni about moja kati ya artist ambaye anafanya vizuri sana kutoka hapa 255, ambaye huyu kwa mimi napenda kumuita the door opener, moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana kwenye industry na zaidi wamekuwa wakipave the way kwa wasanii wengine kuweza kupita kwa namna moja nyingine, kwa sababu since anaanza mpaka right now amekuwa ni mtu ambaye ana drop out hit by hit, hit by hit, ambazo of course zimezidi kumfanya pia anazidi kuwa ni msanii ambaye anazidi kupanda grade kila siku, yani anaenda kuzeeka na utamu wake ambao yuko nao, kwa sababu right now ana miaka kama 35 hivi. Baada ya miaka 4 baadaye basi tunazungumzia kwamba ni mtu ambaye anaenda takriban miaka 40 hivi akiwa anaifukuzia kwa namna moja nyingine. So big issue ambayo imeweza kutrend against huyu artist ambaye huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz, ambaye ni moja kati ya maartist ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana katika industry, lakini ni moja kati ya maartist ambao wanafanya kazi kiprofessional naweza nikasema, na wamekuwa wako na vision ambayo ni kubwa sana katika mziki wake, kwa sababu kila siku unaona kila kitu anachokifanya basi kinakuwa kina impact ambayo ni kubwa sana katika game na inazidi kuongeza chachu pia katika game na kufanya game izidi kuelevate kwa namna moja nyingine. Moja kati ya interview ambayo alishaweza kuulizwa bwana kuhusiana na mziki wake na kuhusiana na kitu ambacho amekuwa akifanya, akaweza kuweka wazi kwamba yeye kuweza kudondoka bwana ni ngumu kwa asilimia kubwa sana, na akakiri kwamba yeye ni mtu ambaye yuko na hits nyingi sana na toka atoke kimziki basi amekuwa akiweka hit by hit, na hilo bwana limekuwa ni approved kabisa, kwa sababu tumekuwa tukiona bwana kila ngoma anayodondosha imekuwa ikifanya vizuri sana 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 sana, na right now ameweza kuachia hiyo Komasava ambayo of course imeweza kublow up kwa asilimia kubwa sana. Na siku ya jana bwana kuna jambo ambalo limeweza kutokea ambalo limekuwa ni surprise kubwa sana kwa asilimia kubwa sana, na pia kuweza kumshangaza hata mwenyewe na kuweza kumpa pressure, naweza nikasema kujikuta kwamba yupo katika levels ambazo sio za kawaida kwa namna moja nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So you already know bwana, hii ni issue ambayo of course imekuwa ni ina blow up sana kwa asilimia kubwa sana, na imeweza kumfanya pia Diamond Platnumz mwenyewe kuweza kuchanganyikiwa kwa asilimia kubwa sana, kutokana na kwamba imekuwa ni surprise kubwa sana kiasi kwamba ameweza kuandika moja kati ya ujumbe bwana ambao of course umeweza kumfanya pia kuonesha dhahiri shahiri ni kwa namna gani ambavyo yuko na pressure, baada tu ya kuweza kupost hii video ambayo ikimuonesha Jason Derulo akiweza kudance katika video yake, lakini pia ni video clip ambayo sound ambayo inasikika basi ni ngoma ya Komasava. Akaweza kuandika kwamba hizi challenge ambazo zinafanywa katika hii ngoma ya Komasava bwana zinaweza zikamfanya mtu akawa na pressure na kupata kufariki na vitu kama hizo. So hii inamaanisha kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo yupo na ile happiness na hamu ambayo ni kubwa sana baada ya kuweza kuona kwamba kwa kipindi cha muda mrefu amekuwa akifanya kazi ya music, lakini for this time around ile shining star yake imezidi kuwa ina shine as a craziest, kwa sababu tuliona kwamba mtu wa kwanza kuweza kucheza challenge ya Komasava alikuwa ni Chris Brown usubana, ikaweza kwenda viral na kufanya vizuri sana, lakini bado tumeweza kuona Jason Derulo bwana naye ameweza kuicheza challenge, lakini pia yupo kwenye remix ambayo of course ni moja kati ya remix ambazo zimepokelewa kwa ukubwa sana na kufanya vizuri. Na siku ya jana bwana aliweza kuidrop out ambayo of course imekuwa ni insane remix ambayo of course kwa uchambuzi naweza nikakupa details za kuonesha kwamba kweli bwana Diamond Platnumz ameweza kufanya moja kati ya investment kubwa sana katika hii video ambazo of course zimeweza kuacha historia, naweza nikasema, kutokana na kwamba huyu ni moja kati ya wasanii ambao akipata pesa basi katika asilimia 95 anaiwekeza katika biashara yake ya muziki, na asilimia 5 ndio ambayo anakuwa na spend katika vitu vingine vya kuendelea kukuza brand yake na vitu kama hizo. So ile asilimia 95 anahakikisha kwamba anawekeza ili iweze kuzalisha more na more na more, kwa sababu tumeona kwamba investment anayoifanya kwenye video tofauti tofauti bwana zimekuwa ni craziest level, na katika video tunaweza kusema mbili ambazo ameweza kuinvest kwa asilimia kubwa sana, basi hii inawezekana ni video ya kwanza kwa namna moja nyingine, kutokana na investment ambayo ameweza kuifanya, lakini pia na uwekezaji ambao ameweza kuwekeza umekuwa na impact kubwa sana katika kazi yake, kwa sababu umezidi kufanya pia kuleta mvuto kwa namna moja nyingine na kufanya izidi kuonekana katika namna ambayo imekuwa ni ya craziest level.
In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data, ili uweze kupata info mbalimbali ambazo tunakuwa tunaweza kuziupload huku kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni issue ambayo of course imekuwa ni case study kubwa sana na imezidi ku blow up kwa asilimia kubwa sana kutokana na kwamba bwana, kwenye hii video ya Komasava tumeweza kuona kwamba locations zimekuwa ni tofauti tofauti, na moja kati ya ni hivi vipande ambavyo vimeweza kuwekwa hapa. Kuna kipande kwanza cha Paris, kuna kipande ambacho kipo Tanzania, kuna kipande ambacho kipo cha India, kuna kipande ambacho kipo cha China na sehemu zingine tofauti tofauti, kwa sababu ngoma imeweza kuimba kwa takriban kama lugha 7 hivi ambazo of course watu wengi wameweza kuwa excited nazo kuweza kuziona kwa namna moja nyingine. So walichokifanya, kila lugha ambayo ilikuwa inazungumzwa ilikuwa na mandhari yake direct ambayo inaonyeshwa. So kama amezungumza Kikongo basi unajua basi kitakuwepo pale, lakini japokuwa kwenye ngoma bwana hakiwepo Kikongo, na Kikongo bwana ninazungumzia ni Kifaransa, kwa sababu Kongo wamekuwa wakizungumza lugha ya Kifaransa. So Kifrench bwana kilikuwepo pale, ambao ndo Komasava yenyewe na imebeba dhima ya jina zaidi, na hii ni kutokana na target ambayo aliiweka kwamba Kifaransa kinazungumziwa nchi nyingi sana. Ukija kwa Afrika bwana, hapa kuna Kongo, kule kuna Francophone wamekuwa wakizungumza Kifaransa, Faransa yenyewe imekuwa ikizungumza Kifaransa, kitu ambacho of course kinaonyesha kwamba kuna numbers kubwa ya watu ambao wakizungumza. That's why akaiwekea ngoma hicho Komasava na vitu kama hizo. So kitu ambacho kimezidi kuchanganya watu wengi sana ni kutokana na investment ambayo ameweza kuifanya. Location zote zimekuwa ni craziest level. Tumeangalia location ya India ambazo of course ameweza kuzifanya, na hii inamaanisha kwamba amewekeza pesa nyingi sana mpaka kuweza kufanya pia video hii bwana kuonekana ni bora. Lakini kitu ambacho kimestajabisha wengi, inawezekano mkubwa kwamba hii video iliweza kurekodiwa before, kabla ya hata Jason Derulo kuweza kulink up kwenye hii remix kwa namna moja nyingine, kwa sababu kipande cha Jason Derulo inaonekana kilifanywa kuwa tu ni addition na vitu kama hizo kwa lengo la kuendelea kufanya mziki uendelee ku blow up na kupata market ambayo ni kubwa sana katika mziki wake, izidi kupata ile influence kwa namna moja nyingine, kwa sababu Jason Derulo ni msanii ambaye anafanya vizuri sana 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 duniani, akizidi ku blow up kwenye kazi yake na career yake hii ya music. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ya kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.